Karibu sana mwanamichezo, tuje kuzungumza yale ya kimichezo kutoka hapa Arusha. Tupo na LUMATO, mengi sana ya kimichezo tuzungumza vitu gani ambavyo vilitokea kule Ngorongoro viliwafanya wanasimba wengi wakapata muda wa kupumzika hapa na kutoendelea na safari yao ya kufika Dar es Salaam. Wana walichoka sana, waliona Simba kila mnyama walimuona siku ya jana pale Ngorongoro. Jezi kama ulivyoona zimezinduliwa kwa ukubwa zaidi. Jayrutty ameendelea kuprove watu kwamba yeye ni miongoni mwa wazabuni bora sana kwa kutokea kwenye ligi ya NBC. Tunaona LUMATO zungumza mengi ya kimichezo. Kwema kaka?
Fresh.
Umeamka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama. Safi. Kazi haikuwa rahisi, haikuwa ngumu. Kwa ipo katikati hapo.
Ubora wa jezi ya Jayrutty tunauzungumzia kwa namna gani?
Ubora jezi ni kwanza kwa kiwango cha hali ya juu sana, na hii imedhihirisha kwamba Jayrutty anazidi kudhihirisha kwamba anaendelea kutoa vitu vizuri na vyenye quality ya hali ya juu. Sisi jezi zetu sisi, kwa kinywa chake Jayrutty amesema wanaovaa Manchester tunavaa sisi. Sasa wale ambao wengine ambao jezi wanazovaa wachunguzeni vizuri. Kwa sasa kwenye mambo kama haya ya mpira ya jezi haswa vinaleta thamani kwenye mpira. Jezi kali, basi kali na uwanja uwe mkali. Ila kwa Jayrutty vyote vinatimiza, na shatimiza basi tayari na jezi moja kali. Kupitia na sisi mashabiki wa Simba tukiweza kununua jezi original, mambo mazuri yatakuja mengi sana. Mimi nawahakikishia, mimi na Jayrutty, mimi Jayrutty ananipigia simu, kijana wangu, jezi tayari mwanangu, sawa, yani hivyo hana shida. Safi. Kwa hiyo sisi jezi ni za kiwango cha hali ya juu sana. Na wanaojitahidi kutoa kopi safari hii wameshindwa. Tumewabana kwenye Awe, we.
Kwenye koleo.
Masiala.
LUMATO tumeona jezi ni tatu. Lakini kuna utofauti tofauti, sio kama tulivyozoea kwenye misimu ambayo imepita kwamba ukiona jezi nyeupe basi fito litalingana. Nadhani amezingatia vitu gani na uboresho huo ameangalia namna gani soko ambalo linaenda.
Huo tofauti gani unazungumzia?
Nazungumzia kwamba hii ina mistari ya hivi.
Na mistari na nyingine na rangi.
Na rangi.
Nyingine ya. Hiyo ni ubunifu tu. Hiyo ubunifu. Wengine waliiga ubunifu ikaonekana kama kitenge. Hiyo itakuwa tuletea jae. Kuna wengine waliiga wakatengeneza kama vitenge fulani hivi, wakaja kuiga tena kama dela, yani ni ubunifu mwana bwana. Kwa hiyo hii yote ni ubunifu tu, hakuna kingine zaidi ya ubunifu na quality ambayo inatumika ya material. Ukigusa vizuri t-shirt, yani unaona kabisa ni kweli sio yani ukiivuta navuta inarudi kwenye sehemu yake. Iko vizuri kabisa. Ni jezi ambayo ya maana. Mimi nishasema hii jezi. Mimi mke wangu nishampigia simu jana usiku. Naambia mke wangu niko Arusha, Karatu huku kuna wanawake wazuri tu, lakini nikisema ni mbegu za kawaida naona sipate mke wa pili. Niruhusu nivae jezi ya Simba nikapate mke. Amenikubalia. Amenikubalia, kwa hiyo natafuta mke wa pili kupitia jezi tu hii.
Unategemea kupanda na mwanamke wako wa pili?
Wako wawili nishapata chap chap.
Kwa ajili ya jezi Jayrutty.
Utumie nguvu hata mwandishi habari nimekuona jana umekaa pale, umekaa ulewelewi pale nini? Kwa sababu hujavaa jezi ya Simba. Ukivaa jezi ya Simba pale wanawake wakufuata. Sasa umekaa yeye ni jezi zako hizo za kijani kama wale. Yani hebu tu enjoy na jezi mpya. Tu enjoy. Lakini hii inaleta tafsiri kwamba Jayrutty anajali mashabiki wa Simba. Anajali Simba Sports Club. Anajali uongozi wa Simba. Kitendo cha kutoa mashabiki kusupport naye kuleta huku kwenye hamasa sio jambo dogo.
Amekuja na
FK basi sasa hili basi iliza la kwenda kukuza jezi Tabora wapi wapi, la kutumia mboga yani sio vizuri Yani ile kutumia mboga tu.
ila kutumia mboga tu.
Kuna basi inakuja yani mimi nakwambia hivi, tulieni, tulieni. Lakini hiyo yote kwa sababu ya ubora na ufanisi na uaminifu wa Jayrutty kwa Simba.
Mapokezi ya watu wa Arusha wameona.
Mapokezi ni makubwa sana kwa kweli. Mimi sijawahi kushuhudia mapokezi. Kwanza kitendo cha kutambulisha jezi pale. Tukiona ratiba kuna wanyama. Ratiba iliingilia kati pale. Before tushona wanyama watu tunatoka safarini. Lakini tulipofika pale, yani watu wakasahau kama kuna wanyama, wameanza kufocus na jezi. Madereva, alo alo alo, jezi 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 tuwekeni nje zikauze, alo alo alo, watu wana wana wana. Jana maskari nayo ilichanganyikiwa. Tanapo nyo ilichanganyikiwa. Jamani kwani yani
nasikia ile MC askari ni Yanga.
Sasa sijui kama ni Yanga, yeye sisi tulichokijua akisema Nini mabasi tuendeni kwenye mbuga tu, tumeze kwanza jezi kwanza. Lakini yote kwa sababu ya mapenzi. Na tumeona wanyama. Mimi nimeona kuona tembo, nimefurahi kumuona zebra, nyumba. Kuna wanyama nimewaona vizuri na tumeona jezi mpya. Oya, huu ubunifu ambao Yanga wakifanya hawawezi.
Jayrutty, kuna namna fulani amekuja kuleta hadhi kwenye klabu ya Simba.
Hadhi Simba ilikuwa na hadhi. Ya, yeye ameenda kuleta ile uthamani fulani, kuiongeza uthamani ya. Kwa sababu wewe fikiria yeye aliposema nitakuja natoa ahadi ya 1 2 3. Kwa mfano basi la Simba alisema nitakuja na basi. Ila watu walikuwa hatukatuje ni basi aina gani. Aliposema ni Irizar, makelele dunia nzima makelele. Sio, na hapa sasa najenga uwanja. Ila watu wajua uwanja gani. Tuna jezi original, uje uwanja ambao ukikaa hivi unasema he, hii mbona kama ligi kuu tucheze kabisa. Basi ni mazoezi tu. Kwa hiyo ni yeyote yote amekuja kuongeza thamani. Hadhi Simba ilikuwa na hadhi kubwa sana. Yeye kaja kuleta ile thamani kama nguo ishafuliwa imesha, yeye kaja kuipiga perfume. Ndio Jayrutty hapo.
Nataka nisikie kuna baadhi ya mashabiki wako mikoa mbalimbali na nyinyi wasambazaji wa jezi pia zinawafikiaje?
Ya, kuna baadhi ya watu ambao tayari Mpangwa katika vituo tofauti tofauti. Kuna wengine kwa Dar es Salaam, kuna wengine wako Kahama, kuna wengine wako Burundi. Eti Burundi. Jamani. Yaani unajua akili yangu inawaza kubwa. Sio ile mimi akili yangu yani inamwaza kama yani Kwa hiyo kuna wengine wako Kahama, wako wengine wamesafiri leo usiku, wameenda Mwanza, wengine usiku. Yaani watu wote wametapakaa kwa ajili ya kuhudumia jezi. Kwa hiyo jezi zipo Tanzania nzima.
Kabla ya kufanya content unazingatia vitu gani?
Nazingatia kwanza maadili. Na yafanya content simuudhi. Nazingatia content yangu isiangaliwe na jamii moja tu. Iangaliwe na jamii ya watoto, watu wazima, wazee, mama, bibi wa enjoy. Ndio maana mimi unikuti nimetoa BASATA, hunikuti nimetoa kitu gani, hunikuti kwenye makesi kwa sababu nazingatia miiko. Unajua sasa hivi sio kila content creator akatengeneza content kwa sababu sio kuna content ambazo zikizifanya unaangalia hii jamii ya watu hao itakuwa. Sasa hivi kiukweli watoto wenyewe sasa hivi smartphone wanazitumia. Kwa hiyo tunatengeneza content zetu sisi kama wasanii au ma influencers tuhakikishe tunaangalia content hizi zisilete madhara katika jamii fulani au kubagua. Ndio maana hapo mtu anasikia bwana yule mimi simpendi. Ila mimi hakuna mtu ambaye sijisifii. Hakuna mtu ambaye ananichukia. Kwa sababu mimi na watoto na familia. Kwa hiyo nikifanya kitu cha ujinga ujinga inapigwa simu mara moja. Na mimi ukizingatia nimetoka familia ya kijeshi. Babangu ni mwanajeshi, mamangu ni mwanajeshi, babangu mdogo ni mwanajeshi, baba mkubwa ni mwanajeshi, kakangu mimi naitwa Kassim Lumato yuko polisi, Field Force ni polisi. Huyo kakangu tuko babangu wa kambo ni mwanajeshi, mamangu kambo ni mwanajeshi. Mamangu mkwe ni mwanajeshi. Oya,
wote wanajeshi.
Sisi familia zetu ya kijeshi. Sasa sijui mimi kawaje basi.